Naam, barabara mbele yako ni Malaika wa Simba. Tumekuja kuongea naye mambo mawili matatu kuhusiana na nusu fainali Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC. Hii ni Kamtu TV, cha kufanya wewe subscribe, like, comment na share. Malaika, habari yako bwana?
Habari yangu mimi ni mzuri.
Kabisa kabisa.
Ni mzuri kabisa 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 kabisa.
Malaika, wengi wanatupa maneno kwa Dar es Salaam Young Africans wakisema kwamba amewakimbia Simba Sports Club, maana Simba Sports Club yupo fainali, alikuwa anasubiri yoyote kati ya Azam au Yanga, lakini amepita Azam FC kwa goli 3-2. Hebu tuanzie hapo kwanza, ni kweli au ni Azam alimzidi tu kiwango Dar es Salaam Young Africans?
Sasa wewe mwandishi unakosea. Mwandishi kama mtu unakosea. Unaposema kwamba Simba tunamsubiri yote, sio yoyote. Simba tulikuwa tunamsubiri kwa hamu, mtu ambaye tulikuwa tunamtaka sisi ni Yanga. Yaani katika timu ambayo sisi tu tunaitaka fainali tukutane na Yanga ili tuweze kumshenyenta kama tulivyomshenyenta kwenye Zanzibar. La ya kuchukua kombe Simba tumshenyente Yanga, lakini mimi naumia, naumia sana. Mwisho wa siku ya Yanga Afrika ametukimbia, ametoka nduki. Yaani chumba amechagua mwenyewe, alafu mwisho wa siku maji yamemzidi, ametoka nduki, amenikera kweli kweli. Yaani kwa nini Yanga ametukimbia? Hamna fainali tena, hamna fainali tena.
Kwamba mnamuogopa Azam?
Sio tuna Azam fainali haina ladha. Mtu ambaye mwenye ladha ni Yanga. Yaani Yanga au Chule FC wale ni watamu, wana ladha mno. Sisi Simba tunapocheza na Juma Mwiko tunajisikia raha, kwa sababu miongoni mwa timu ambayo Simba tuna hasira nayo, tuna kiu nayo, tunahitaji kuweza kulipiza kisasi ambacho tulichokipata kwa miaka mingi sana. Sasa yeye ameona kabisa Zanzibar tumemshenyenta kwenye ligi, kaambulia pointi moja moja, yeye ndo anaomba mpira uishe. Alijua Simba anaenda kutufunga fainali ya CRDB, yaani alijua, na ndio maana kaamua kukimbia, ametoka nduku maskini ya Mungu. Mimi amenikera kabisa yani.
Malaika, unaongea natoka moyoni, unaongea kishabiki?
Sio ushabiki, sio ushabiki, wallahi, wallahi nakwambiaje? Yaani hii kauli wakati niko kule Arusha baada ya mechi kumalizika, niliwaambia mashabiki wote wa Simba tupige magoti, kila mmoja aombe asali, tuiombee Yanga Afrika. Mimi jana nilikuwa Yanga.
Jana?
Mimi jana nilikuwa Yanga.
Dar es Salaam Young Africans.
Wallahi nakwambiaje, niliombea kwamba Yanga jana ashinde ili niweze kukutana naye uso kwa uso fainali, nimpelekee moto. Yaani niwe pa Yanga ningempelekea moto, ningempelekea moto ule. Wallahi nakwambiaje, huo moto ningempelekea, lazima angeachia. Sasa ule moto unameukimbia, kaangalia balala Libasegwe. Yanga akasema hapana, hii fedhea, tunaenda kufedheka. Huku na pia kuna Senti Aula hajacheza mechi ile, wakasema huyu Steve Barker huyu ni muuaji, atatuua Huyu atatuua.
Mtego.
Akaamua hapana, tujivunje. Hii ndio inaitwa Mikimbio FC.
Yanga ndio Mikimbio FC.
Yaani hii Yanga inaitwa Mikimbio FC aka Yanga. Nimekasirika, nimechukia sana. Sijui kwa nini mwandishi habari, lakini
Ubora ndio umeamua.
Ubora wapi? Yanga angeamua kujipambanua kisawasawa. Wewe ulize swali, anakubali vipi Yanga kufungwa? Azam yuko pungufu. Azam yuko pungufu, ana kadi nyekundu za mapema kabisa, anakubali kufungwa na timu iko pungufu. Yanga asizime data. Yanga ametuogopa, Yanga ametukimbia, Yanga ametukimbia. Na mimi nilishajua, Mungu alishanipa maono kabisa mimi kwamba Yanga lazima tukimbie. Wako pungufu, wanafungwa, haijatokea.
Lakini walikuwa wanapiga comeback.
Zile comeback, unajua unapotaka sawa, mkubwa anapocheza sawa, hachezi kama mtoto. Yaani Yanga ile mechi ametukimbia, zile comeback ni kama nyegeresha.
Lakini mpaka extra geresha.
Na ndio maana nikasema ile ni mipango ilishaandaliwa, mipango ilishaandaliwa. Ile Yanga ndio kufunga zile goli zile goli wamefunga tu kwa sababu watafanyaje?
Lakini kama angekuwa anataka kujivunja Malaika, Azam ndo alikuwa anatangulia, wao wanachomoa.
Na ndio maana nimesema Yanga alijaribu kuwaaminisha mashabiki, maana mashabiki hawaelewi kitu.
Viongozi wa kina engineers wale ndio watu wa mipango mjini hapa, sawa. Hawa mashabiki kazi yao kushangilia tu, hawaelewi kitu. Kwa hiyo wale Yanga walishaandaa mpango, na ndio maana mashabiki ili wasihuzunike, wasinungunike, wasikwazike, hiyo wakaonyesha kwamba klabu ya Yanga tunapambana kisawasawa, kibalabala. Mwisho wa siku ameshenyentwa dakika ya 100, goli la tatu linaingia dakika ya 118. Baada dakika hizi mbili, zile dakika 30 zile dakika 30 zimalizike, iende kwenye penalti. Akasema hapana, penalti Azam sio wazuri hapo, hapo tufungwe kitambala wa.
Kwa hiyo nataka kusema walimpanga na kitambala kwamba bana tutakosea pia.
Wewe tumeona tena goli lilipofungwa.
Ile ni makosa tu ya Baka.
Hapana, yani goli tumeliona, ile ni mission ambayo kwamba Yanga Africa alishaiandaa. Yani wao waliingia makubaliano hizo za ndani hizo na hapa waliingia makubaliano CRDB Azam washinde.
Za ndani
Yanga alimwomba Azam kwamba amsaidie kwenye ligi. Yanga anahitaji kuandika historia ya kuchukua mara tano mfululizo.
Kwamba wamebadilishana sasa hapo mechi.
Yes. Kwa hiyo Simba sasa hivi sisi dili letu la kumwombea adui sio Azam tena. Hapo tunapaswa tugeuke upande mwingine, na kama kuwekeza tuwekeze kwa Chobwedo ambaye ni TRA, tuwekeze kwa JKT kama, lakini tuwekeze zaidi kwa TRA, ndio ambaye anaweza kamcheza Young Africa, anaweza hata kupoteza mchezo, lakini sio Azam tena. Mpango wao umekamilika, na watu mimi wote niwaambia, ukirejea video yangu ya siku 4 zilizopita, ukizifuatilia video zangu, nilisema da Yanga Africa mechi ya nusu fainali hatajivunja, lakini mwisho wa siku sisi mashabiki wa Simba tunasema mpango ule mpango kujivunja tayari umefanikiwa, wameshajivunja tayari, ila tunawaambia haijaisha.
Unahisi hizo timu zilizobaki zingine
Narudia kusema, ninawaambia, nazungumza kama malaika wa Simba, haijaisha. Yani walipo na sisi tupo,
Walipo
walipo na sisi tupo, tutamkimbiza mwizi wetu kimya kimya, na sasa tupige makelele. Unaambiwa ukitaka kumuua mwizi akikuibia, mkimbize kimya kimya, huyo mwizi utamchosha akili, mwili na kiroho. Sasa tunamkimbiza nyuma mwiko kimya kimya, tupige makelele. Wallahi nakwambia, tuna yeye aenda Morogoro, tutamkuta yuko pale Chalinze pale.
Lakini naona vigongo vyako bado na Singida Black Stars hujacheza naye.
Mimi Singida ni katika miongoni mwa timu ambayo mimi siwazii Singida Black Stars. Katika timu ambayo mimi kilala usingizini nikiambia Singida, yaani ni sawa. Singida ni sawa kunipa mswaki na dawa mswaki nisukute meno yangu. Singida timu ya kawaida sana kwangu, hajawahi kutoka sare. Yaani hata kaza we, hata kaza we, lakini Singida Black Stars hana uwezo wa kuweza kupishana na mnyama Simba Sports Club. Simba anataka pointi 3. Singida, who are you by the way? Singida ni nani kwa mnyama Simba Sports Club?
Kesho unadondoka uwanjani ujue.
Kabla ya kesho Simba inatabiriwa na hii hata ndugu yangu mmoja hivi Ali Mafrench nisha kumwambia sawa, Ali Mafrench kumwambia na akanibishia, na yeye namwambia kabisa, yeye anatangazia umma na Ali Mafrench kabisa asikie. Simba inatabiriwa kuwa miongoni mwa klabu tishio barani Afrika. Simba inatabiriwa kuwa miongoni mwa klabu tishio barani Afrika msimu wa 26-27. Kwa hiyo Simba, watu wamekaa wameiangalia Simba. Simba inakuwa ni yani, inaenda kuwa ni nguzo au gunzo la barani Afrika kama ilivyokuwa awali National Ahly, sasa kama mwanzo ilivyokuwa TP Mazembe, sawa, Mamelodi Sundowns au Pyramid. Sasa Kile kibao kinahamia kwa mnyama Simba Sports Club. Hiyo kitu chukua. Simaaduli, hiyo kitu chukua. Nikataka yani lengo hapo ni kusawazisha kwanza, alafu twende kwa swali lako ambao umesema kwamba kesho tunadondoka jimbani. Ni sawa, tuko hapa nchini Morogoro, mji kasoro bahari, tunaenda kucheza na Mtibwa.
Nauli 13,000 tu hapo unafika.
Simaaduli, leo cheza nani? Na Mtibwa. Tunaenda kucheza na Mtibwa, lakini sisi Mtibwa kwetu hatusumbui baba. Hivi unahisi Coast kula goli 4 umeonewa?
Uwezo umeongea pale.
Sasa kama Coast kala goli 4, Mtibwa atakula goli ngapi?
Lakini usiamke na approach ya mchezo uliopita.
Na sisi Simba kitu ambacho tulicho sisi Simba tumeshabadilisha mawazo. Sasa hivi mechi mtu akijichanganya tunampiga goli nyingi. Tunataka mechi ya kesho, usipoangalia kesho yule amekula goli ndogo goli 4, hiyo ichukue.
Kwa maana yake unataka kusema kwamba mnataka kupunguza gap la magoli?
Nakwambia zimebaki mechi tatu. Tuna takriban tunataka tupate goli 15
ili umpite Yanga kwa magoli.
Yes. Mechi tatu tunatakiwa tupate magoli 15 na kesho tunaenda kuanza kuyazoa magoli ambayo tunatabia. Kwa sababu angalia kesho mtu anapigwa sio chini ya goli 4. Yaani mtu anakufa pale Mtibwa sio chini ya goli 4. Na hayo na hii naongea niko serious. Niko serious. Yeyote yule ambaye atakayenibishia asinibishie kupitia mdomo wake, asubiri baada ya mchezo kumalizika kesho, alafu aniambie nilichokisema Malaika wa Simba nimedanganya au niliongea kama ushabiki.
Kesho kutwa Jumatano anadondoka Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam, ambao umesema mechi kwamba wewe kwako haina tena manufaa kwa sababu unahisi kuna janja janja.
Sasa pale shida mchezo umeshakuwa ni mchezo ambao ni mchezo angaisha bwege.
Nipe nikupe.
Sawa, mchezo wa angaisha bwege. Kete iliyobakia sisi kwa Azam ni kete iliyobakia sisi kuzungumza na Ibenge peke yake.
Abadilishe mchezo.
Lakini viongozi wale wote kwamba tayari washazimishwa. Kwa hiyo Ibenge peke yake, sababu yeye ndiye kiongozi anayeongoza wachezaji wale.
Lakini uhisi labda viongozi wanaweza kuongea na wachezaji wakamwambia bana tulishakubaliana.
Viongozi hawana uwezo wa kuweza kwa control wachezaji kwa sababu wachezaji wanakuwa bora kwa sababu ya kocha. Umeelewa? Ili kwamba mchezaji aendelee kuwa bora lazima kocha aweze kufanyaje kumpa thamani. Kwa hiyo sisi kete yetu kubwa ni kumpa maelekezo Ibenge, kumwambia Ibenge ni kocha wa timu ya taifa.
Au wavunje makubaliano.
Simaduri, yaani kwamba kocha yule ni timu ya taifa, taifa kubwa ya kisoka barani Afrika. Sawa?
Ndio.
Yuko mahali, si ndio hivyo? Sasa tumueleze afanye jitihada yoyote kwamba aonyeshe uprofessional wake ili mataifa mengine yote ambayo akimwangalia hata Mali waone kwamba tuna kila sababu ya kumchukua Ibenge kuwa timu ya taifa. Kwa hiyo kwa sababu tayari wameshashinda makubaliano, unajua kwamba unaambiwa kwamba makubaliano sio msaafu.
Yanavunjika.
Makubaliano yanaweza kuvunjika sababu tayari ashashinda. Inapaswa Azam wamcheke ujinga Yanga, wamwone Yanga ni kweli ni chura, wana akili za chura. Mimi nikwambie, kumradhi, hii kauli naongea hii, naomba Halima Fencha asiingilie akili za mashabiki wote wa Yanga na watu wa Yanga wote akili zao sawa na kenge. Nakwambiaje, akili za mashabiki wa Yanga wote akili zao sawa na kenge.
Kwa nini? Nipe sababu kwanza, kwa nini?
Kenge akiwa juu ya mti, mvua ikianza kunyesha, anakimbilia ndani ya maji.
Anakimbia maji sasa tena.
Yaani kwamba anakimbia mvua lakini anaingia tena kwenye maji. Ni mvua ni maji na yeye kwenye maji. Hizo ndio akili za watu wa Yanga. Watu wa Yanga wote wao wamesha focus na kujua kwamba tayari shughuli ishamaliza. Ndio maana mimi nimesema kwamba tunapaswa Ibenge Atudhihirishie, atuthibitishie, sawa, kwamba yeye sio kenge.
Malaika, mimi nipende kukushukuru mpaka wakati mwingine na saa nyingine. Wewe cha kufanya subscribe, like, comment na share. Tukutane hapa baada ya kesho mechi yenu, lakini pia tutakuwepo pamoja na wewe baada ya mechi ya Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ya Ligi Kuu NBC Premier League. Tuone je, hatima ya ubingwa bado ipo kwa mnyama Simba Sports Club au ndo matumaini yanakwenda kuvunjika. Langu jina ni Benson Hosea, shukran sana.